Na kwenye front page ziko mastori nyingi sana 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 wiki hii. Western Opati Opatire sio pose. Tumeona sio mbaya, yeye ndio mtu sahihi kabisa bana wa kutusomea headlines ambazo ziko kwenye front page ya Vibe Yetu wiki hii. Opatire, karibu sana chatini my friend.
Involved in an accident, a car accident, ile BW yake ya the African Prince of Comedy, ile gari ambayo anabadilisha number plate usiku na mchana pia alipata nayo accident akiwa Kasarani. So it was a minor accident, aligwaruza on the right side, on the driver's side, but haikuwa so fatal, but he's okay and now he's doing well. On other news kwa front page pia KRG ameonekana this week akihesabu a lot of cash, a lot of cash kwa gari yake, na alikuwa amesema any betting company yenye ina impay 100 million deal hawezi sign nayo kwa sababu ana handle pesa mingi sana. Na KRA wali text back wakareply wakamwambia apeane za Kaisari, apeane za Kaisari pia ni very important, na kwa sababu tuko kwa enzi za Zakayo, unajua vile inafaa. So KRG ako in talks na KRA waone vile wata sort hiyo issue. Alafu kwenye front page leo kuna pia Eve Mungai. Eve Mungai amecome out very clearly, amesema on her all socials, amesema ako na mtoi back home. So as we know, Eve Mungai amekuwa akicheza chini sana, and we've only known Eve Mungai and the boyfriend Trevor, but sasa Eve Mungai amecome out amesema ako na mtoi mwenye ni wake na ako back in the village. So it's an interesting twist of story. Wacha tuone vile ita turn out. Yep, signing out. This was Front Page.
Asante sana Opatire kwa kutusomea habari kubwa kabisa bana za burudani ambazo ziko kwenye front page ya gazeti yetu ya Vibe Yetu wiki hii. Lakini pia hatuwezi tu kwa kuacha tu hivyo utusomee magazeti kwenye front page alafu uende tu. Bro, hii wiki tumekuona na Ababu Namwamba bwana. Inakuwaje kabisa bana, mheshimiwa alishusha vitu ama sasa inakuwaje? Lakini pia kuna rumors ambazo ziko mtaani kwamba na wewe umeingia pale kwenye Mr. Right unatafuta mtu. Ni kweli kwenye new season ya Star Times Mr. Right, Hello Mr. Right, tutarajie kumuona Western Opati pia ama hizi ni tetesi tu ambazo ziko?
CS Honorable Ababu Namwamba. It was a performance at Sarakasi Dome, na we had a chit chat na waziri, na ile kusalimiana ilileta mambo mingi bana. Watu wamesema nianze kuwalipia basari huko eka 60, ninashindwa form ni gani jamani, si hata nimekuwa millionaire. But anyway, it was a nice experience kuperform mbele ya CS kwa event ya Mr. and Miss Nairobi, and I think alipendezwa na performance yangu, so tulikuwa na tete a tete na the CS. We talked about a few things. There are projects pia zinafaa zipitie kwa ofisi yake, so we hope zita work out vizuri sana. And then additionally to that pia nimesikia nikiulizwa maswali mingi about mimi kuonekana Mr. Right. Yeah, it's true. Niko kwa Mr. Right season 4. Yep, so people should wait for more as we work for more. Yeah, we keep on keeping on and we don't hesitate kufanya kazi zaidi na zaidi. Western Opati, Opatiresio Poze.
Thank you so much my brother kwa kutusomea magazeti, lakini pia kwa movements ambazo unazidi kupitisha bwana. Tunakusubiri sana pale kwenye Mr. Right, you know what I'm saying? Hello Mr. Right. Yaani imefika moment Opatire anaenda kutafuta msichana kwenye TV jamani. Huyu ndugu yangu anahangaika sana. Sio mbaya. Kumbuka kabisa kwamba audition za Mr. Right, Hello Mr. Right zinafanyika Social Hall ya Shabab right now as we speak. Dana B ako pale na Dr. Ofweneke. Kama unatafuta mtu unakuwa linked up haraka sana. Audition ni free na kama wewe ni 18 years and above, of course unaruhusiwa kutokea pale. Unatokea kwenye TV lakini pia unapata mtu wako, that's the most important thing. Western Opati Opatire sio Pozea akimaliza kusoma headlines ambazo tumekuwa nazo wiki hii kwenye front page ya Vibe Yetu.
Basi kwa nini tusitafute ngoma ambayo ndo the most inspirational saizi mtaani? Namba 2 chatini wiki hii. Huyu msupa anaitwa Bridget Blue. Hii ngoma yake inaitwa Kesho. Enjoy nayo.